Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa, watazamaji wangu wa chaneli ya Sultan Online TV, Mwenyezi Mungu awajaze kheri na waepushe na kila la shari, afungue riziki zenu za mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Ndugu zangu, siku ya leo nataka niweke tahadhari kwenu nyinyi nyote mnaonifuatilia. Maana yake kuna vitu ama kuna ndoto ukiziona unapaswa kuzichukulia tahadhari, sio za kuzidharau wala kuzipuuzia. Miongoni mwa njozi hizo zitakusababishia matatizo yafuatayo. Unapojua na njozi, kwa kuwa maana yake ndoto hizi asilimia kubwa kuna nyingine kwamba ni machawi yanakuwa yanakuandama. Maana yake inawezekana kuna shari inakuandama, inakusababishia uchawi katika mwili wako, ama unaweza ukasababishia umauti, unaweza ukafa. Wengi wanaota njozi lakini wana tabia ya kudharau, mpaka ikifikia wamepata tatizo kubwa ndio anaamini sasa zile ndoto ilikuwa ina maana mbaya kwake yeye. Na inafika mahala hizi njozi inafika mahala inakusababishia matokeo yake ugonjwa wa ghafla ama kifo. Ndugu zangu, ndio maana nimeweka ni njozi hatari sana hizi. Ukiziona ni za simple simple, lakini ni njozi hatari sana. Unapoziona chukua tahadhari mapema, kwa sababu uchawi tiba yake ni dawa, lakini na visomo. Sasa ukiona kwamba katika hizo dalili ambazo nitakazozionyesha, njozi ambazo nitakazokutajia hapo, unayo hata moja, tafuta maalim, tafuta shekhe, mtaalamu, ili akufanyie matibabu, akufanyie kisomo na akupatie dawa kwa wingi kuondosha tatizo lako. Kwa sababu hizi, kwa idhini ya Mungu, endapo kama hautochukua tahadhari itakuletea shida, lakini kwa idhini ya Mungu ukichukua tahadhari, basi hili tatizo litaondoka. Sasa basi, ukiona unaandamwa na njozi za namna hii, tafuta mtu akufanyie kisomo, kwa sababu ni shari mbele yako. Maana yake epukana na shari za viumbe, ndiyo kusudio la kufanyiwa njozi hizo. Uepukane na hasadi pamoja na shari za viumbe, maana yake majini pamoja na binadamu. Njozi ya kwanza, ukiona mtu unaota uko uchi mbele za watu, chukua tahadhari. Hiyo njozi ya kwanza, chukua tahadhari. Lakini njozi ya pili, ukiota uko na watu waliokufa alafu unafanya nao shughuli fulani, basi na wewe vile vile unahitajika uchukue tahadhari. Ya tatu, kuota unatoa meno, yani maana yake linang'oka au linadondoka, basi chukua tahadhari mapema. Kimfano, natoa mfano tu, inafika mahala kuna mtu anaota yuko juu ya ndege, lakini cha kushangaza inafika mahala ananyanyuka, anaenda anafungua mlango wa ndege wa abiria na anajirusha. Hivi haujiulizi njozi ina maana gani kwako? Sasa kama hujui, nataka nikwambie hivi, ukiona unaota njozi ya namna hiyo, jihadhari kufilisika, jihadhari uchumi wako kushuka, na kama ni mfanyakazi, jihadhari kufukuzwa kazi mapema sana. Lakini vile vile ndoto nyingine ni ukiota unalala makaburini, yani umelala makaburini, hii nayo unahitajika kuchukua tahadhari.
Ama njozi ya tano, kuota unakula nyama. Unaweza ukaota unakula nyama huko zako kefu, unatafuna mishkaki yako, na kuna mwingine yuko anakula kongolo, anahangaika kabisa na mfupa, anahangaika kabisa na mfupa. E bwana, nataka nikwambie ili uweke tahadhari mapema. Yaani inafika mahala wachawi muda mwingine wanakutembelea, wanakuja kukulisha viungo vya watu, vya binadamu kama wewe. Sasa unaweza ukaangalia unakula kongolo mguu wa ng'ombe, kumbe unakula kisigino cha mwenzio, wewe hujui. Chukua tahadhari mapema. Lakini vile vile kuota unafanya mapenzi hadharani, alafu hata hofu huna, basi hili nalo unahitajika uchukue tahadhari mapema. Jambo lingine, kuota unatumbukia katika shimo kubwa au korongo, hii nao unahitajika uchukue tahadhari mapema. Lakini jambo lingine, kuota unakunywa damu, yaani umelala unaota unakunywa damu, hilo nalo linahitajika uchukue tahadhari mapema. Jambo lingine ya tisa, kuota unamwangalia yani kuota unamuingilia mwanao au ndugu yako wa damu. Nisikilize vizuri hapo. Yaani inafika mahala kuna watu wengine wanalala usiku wanaota wanajamiiana na wazazi wao, wanajamiiana na kaka zao, wanajamiiana na baba zao, wanajamiiana na watoto zao. Iko hivyo. Sasa hilo chukua tahadhari. Lakini ya kumi, kuota umekuwa mtoto aliyekuwa ni mtu mzima. Ndio mwingine unamkuta anaota yuko shule alafu anafanya mtihani na wanafunzi wenzie, alafu ule mtihani haumalizi, au inafika mahala anafanya ule mtihani lakini anafeli. Bwana, chukua tahadhari mapema. Yaani unarudi utotoni aliyakuwa wewe ni mtu mzima, manake inaonyesha kabisa unarudishwa mambo yako nyuma, usiende mbele. Lakini ya 11, kuota umefungwa gerezani au maabusu, hili nalo unahitajika uchukue tahadhari mapema. Ya 12, kuota upo juu ya paa la nyumba, hili nalo unahitajika uchukue tahadhari mapema. Na ndoto ya 13, kuota unajiona mara mbili mbili. Katika klipu yangu ya nyuma hapo nilizungumzia masuala mazima ya jini mayiti, nilimzungumzia hapo nikasema unaweza ukawa umelala alafu unaota kwamba we mwenyewe ndio unajiona pale umekufa, alafu unajiona uko hai. Yaani maana yake unamuona mtu kabisa yule pale, unaona kabisa anavishwa sanda, alafu yule mtu kafanana na wewe. Sasa unahitajika uchukue tahadhari mapema sana. Kwa hiyo ukiota unajiona mara mbili mbili, chukua tahadhari mapema. Na ukiona uko hivyo, ndugu yangu, tafuta mtu mapema wa kukufanyia kisomo ili kuepukana na hasadi za viumbe, kwa sababu ni bishara mbaya ambazo zitakuja kukusababishia maradhi ya ghafla na yaendee kukupatia umauti kabisa. Kwa hiyo chukua tahadhari unapoona njozi hizi, maana yake ni machawi ndiyo yanao kuandama katika maisha yako. Kwa hiyo nimeweka hili ili ujue athari yake ni mbaya zaidi, na njozi hizi yoyote kama mojawapo inakutokea katika hizi, basi chukua tahadhari ili usiingie katika matatizo. Wabillahi taufiki, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.